Ambalo linasomeka kama ifuatavyo. Katibu wa Sekretari ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya MDAs na LGAs na Shirika la Reli Tanzania TRC anapenda kuwataarifu waombaji kazi wote walioomba kazi kwa usaili unatarajiwa kuendeshwa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024 hadi tarehe 22 mwezi wa 5 2024. Hatimaye kuwapangia vituo vya kazi waombaji kazi watakaofaulu usaili huo. Wasailiwa wanaoitwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia maelekezo haya yafuatayo. Maelekezo yako mengi, nitakusomea baadhi ambayo pia hayo mengine unaweza kuyapata kwa tangazo hili. Jambo la kwanza, usaili utafanyika kuanzia tarehe kama ilivyoonyeshwa kwa tangazo ambayo tarehe 21, no, tarehe 11 hadi tarehe 22 mwezi wa 5. Muda na sehemu ambayo usaili utafanyika umeainishwa pia kwenye kila kada. Kwa hiyo chini ya hii tangazo, kwenye tangazo hili hapa chini tutapata muda na sehemu ambayo usaili umeainishwa. Jambo la pili, kila msailiwa anatakiwa kufika kwenye eneo la usaili akiwa amevaa barakoa au akiwa amevaa mask. Jambo la tatu, kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho cha kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha mkazi, cha mpiga kura, cha kazi, cha uraia, hati ya kusafiria au barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa au kijiji anachotoka mhusika. Jambo la tano, wasailiwa wanatakiwa kufika na vyeti vyao halisi kuanzia cha kuzaliwa, cha kidato cha 4, cha 6, astashahada, shahada, stashahada ya juu, stashahada na kuendelea, kutegemea na sifa za muombaji. Jambo la sita, wasailiwa watakao wasilisha testimony au provisional result au statement result havitakubaliwa na hawataruhusiwa kuendelea na usaili. Jambo la saba, kila msailiwa atajigharamia gharama kwa ajili ya chakula, usafiri na malazi. Na la nane, kila msailiwa azingatie tarehe, muda na mahali alipopangia kufanyia usaili. Jambo la tisa, waombaji waliosoma nje ya nchi, maanake nje ya Tanzania, wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika kama TCU, NACTE au NECTA. Jambo la 10, waombaji kazi ambao majina yao hayakuonekana kwenye tangazo hili watambue kwamba hawakukidhi vigezo. Kwa hiyo wasisite kuomba tena nafasi za kazi zitakapotangazwa na kuzingatia mahitaji ya tangazo husika. Jambo la 11, kwa kada ambazo wanatakiwa kusajiliwa na bodi za kitaaluma wanapaswa kuja na vyeti vyao halisi vya usajili pamoja na leseni ya kufanyia kazi. Jambo la 12, wasailiwa wote walioitwa kwenye usaili wahakikishe wanaingia kwenye akaunti zao na kunakili namba ya mtihani, kwa kuwa namba hizo hazitatolewa siku ya usaili. Jambo la 13, wasailiwa wote mnajulishwa kuwa hali ya hewa ya jiji la Dodoma ni baridi, hivyo mnashauriwa kuvaa nguo zinazohimili hali ya hewa ya baridi. Sasa ratiba ya usaili wa mchujo. Hapa kuna mwajiri, kuna kada, kuna tarehe ya usaili na kuna mahali. Tukiangalia mwajiri kwa MDAs na LGAs, kada ya afisa muuguzi daraja la pili, kada ya afisa hesabu daraja la pili na kada ya afisa utumishi daraja la pili. Tarehe ya usaili itakuwa tarehe 11 mwezi wa 5 kuanzia saa 1 kamili asubuhi, na mahali usaili huu utafanyika kwa njia ya mtandao au online, na utajulishwa vituo vya usaili kupitia tovuti ya Sekretari ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Okay, na kwa shirika la reli Tanzania TRC, okay, officers, ICT officers grade 2 na wenyewe watafanya hiyo tarehe 11 mwezi wa 5 kuanzia saa 1 kamili asubuhi, na usaili utafanyika pia kwa njia ya mtandao au online. Kwa hiyo mahali utajulishwa. Ratiba ya usaili wa vitendo kwa shirika la reli TRC officers ICT officers ambaye ni kitengo cha application administrators, itafanyika tarehe 19 mwezi wa 5 saa 1 kamili asubuhi. Mahali ni chuo cha UDOM au Dodoma, University of Dodoma. Alafu mwajiri tena hapa ni MDAs. Okay. Huku kwingine pia tangazo linaendelea. Ningetakupatia linki hapa chini baada ya video hii. Kwa hiyo karibu like, usubscribe channel yetu kupata update mbalimbali, na link hii nitakuwekea chini hapo kwenye tangazo ili uangalie kama kuna jina la rafiki yako, jina lako, jina la ndugu yako ambaye pia sio vibaya kama utampa taarifa kwamba na yeye ni mhusika ili apate nafasi ya kujiandaa zaidi kwa usaili huo. Nikukaribishe tena kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu kupata update mbalimbali. Ni yule yule Teacher Mado. Karibu sana.